Natoka zangu hapa naenda zangu kule Kisese kusalimia kuandaa mashamba. Halo. Ewe no Shabani wa Kisese arejere. Nona fikira haje ino saka nuje saa ino saka nipande gari kura nani Machame kura. Ndo nifikira hani no fuka na kai no saka nije. Waambie wote ni mzee Misuri nakuja. Nakwambia hapa ajira lazima zitoke safari hii. Fyuka ndiri wallahi nono kusea kuja saa hii na pandira gari hama Chame fyuka ndiri nono kuja aho. Ay, sasa mama ndo kama ni marhaba, ujambo?
Shikamoo baba. Jambo.
Salamu si muhimu sana ila ni umuhimu. Mimi nilikuwa naondoka. Nataka niende Soya kuna Kisese. Si unapajua?
Ndio.
Yule bibi aliyokujaga hapa ndio mama yangu yule. Sasa nataka niende kule kuna mashamba. Nataka tukayaangalie. Tuanze kufanyaje kuperega wamanyire. Haha. Sasa mimi ninachokuachia kitu kimoja mama. Unajua watu humu ndani ni kama vile vichaa. Ni basi tunaishi nao lakini ni mirembe hiyo. Sasa nachotaka kukwambia, hela ya maji, hela ya umeme ni wewe ushughulikie. Sawa?
Sawa.
Lakini sio nikuachie hapa sasa uanze kuleta na madanga na wewe naye hujatulia sana mwanangu. Tulia bwana.
Amna.
Ona madanga sana bwana, upunguze bwana. Unajua usingekuwa na madanga mimi ningekuoa, lakini hujatulia. Tulia basi. Haya basi.
Haya.
Mbaki salama.
Haya baba.
Haya haya, ukawasalimia.
Bora kaondoka. Yeah. Leo nitapikia hata chumbani mwenzangu, bora nikavikange vichipsi vyangu hata pale ndani. Ngoja niwaite leo, tuna kikao leo, tupige umbea tumsembe. Idana nyumba yenyewe gofu hili kila saa naputika asitusumbue. Bora mbaba kaondoka. Yaani kwanza mbaba anagubu. Mbaba utasema yeye ndo nyumba nzima, yani yeye ndo ana nyumba.
Kwa waga ni anazingua sana mzee.
Sio anazingua. Yaani huyu mzee ukipikia ndani anakuja anasikiliza nje. Anakwambia we usipike huo ndani. Unajua mzee mchawi.
Sasa inakuwaje kwa si mabachela nini? Tunaweza kuingiza kweli mademu huku?
Mimi ndo hata unafikiri mimi na mpango naye? Mimi mwenzangu mimi shoti tu ule mzee simpendi. Mzee anasumbua, mzee anagubu, mzee anachungulia.
Wewe usimseme atakuja, shauri yako.
Afu umemsahau, huenda ataka geuza sisimizi hapa.
Wewe
Aya.
Hapo ndo umetuponza kazi ya kutoka kwenye kapu tunaanza kumsema tena sasa hivi.
se.
Mimi ningeamua kufanya nafanya mwenzangu. Kama ananipa hiyo nafsi anipe. Ukiishi kwa kumfuatilia mtu hufanikiwi.
Sasa inakuwaje? Na yeye kwa mama unajua sio vizuri. Mimi mwenyewe nataka mwenyewe ndo na
Aka nyumba iko moja. Wanasemaga hivi, mtu mwenye hela nyumba yake iko mfukoni na baba mwenye nyumba hayupo akai pale.
Sasa hivi mimi nimetoka zangu huko sijui wapi, nimefika pale na wakuta washikaji wamekaa hapa.
Salama vipi?
Oh, vipi mzee kasafiri? Umeona? Sasa baada ya kusema mzee kasafiri tukasema kwa sababu mzee mzinguaji sana inabidi tuweke kikao cha kumzingua yani, umeona?
Njoo manizi mwenzangu, kaa hapa leo na furaha katika siku zote za maisha yangu.
Kuna nini tena ndugu yangu?
Baba wetu kasafiri nakwambia.
Nani mzee Misuli? Kwa yule mzee kaondoka kabisa.
Nakwambia kaondoka.
Mimi nimemsikia unajua asubuhi anaagana na
Ah, mna uhakika kaondoka yule mzee ameenda sokoni wewe hapo sokoni sijui.
Jamani, kabeba na mfuko wake tena, bora hata angekuwa aongee hata na hao watu.
mimi nilikuwa ndani nilikuwa namsikia.
Anaongea kabisa na hao watu wa kijijini kwao. Sijui ukamvandile, sijui lugha za watu.
Afadhali ameondoka mzee bana.
Mpaka anaongea na watu wa huko kwao. Anaambia mimi ndo naondoka hivi. Mimi sio ndo nini, nakuja huko. Ananiambia unamkumbuka yule nani, yule mbibi alokuja, ndo mama yangu yule. Sasa mimi na shida naye kimuona, ambie bwana nenda.
Da, afadhali hata ameondoka maana hata tupumue yule mzee anazingua kina.
Atarudi, sema cha msingi kipindi hichi hayupo.
Jamani.
Nafikiri tumuundie hata tume.
Afu hamna nini, unajua nini, tukiwa tuna msimamo, yule mzee anatuendesha sana.
Sema wewe mzee inabidi tumpangie mikakati fulani hivi.
Mimi siku aliniambia rudi udaki chooni, nikamwambia mimi na safari zangu.
Alafu kuna siku mimi nimeenda pale chooni kaeka kufuli. Yaani mimi
Kwanza yule
Yule mzee ni mshenzi.
ndo kwanza na siku ya pili.
Choro yuko wapi?
Una atakuwepo ndani sijui. Leo juma ngapi?
Leo Jumapili itakuwa iko ndani.
Sijamuona akitoka leo.
Naona analalaga ndani kama utumbo.
Ngoja tumuite mimi. Watu! Sasa kwenye kikao cha kumzingua tukaona kama hatujakamilika mzee Cholo yuko wapi? Tukasema tumuite Cholo, nikamuita wewe mwanangu Cholo wewe.
Ndio hivyo mimi nikaja bwana. Kwa fikra zao wenyewe walikuwa wanajua mimi nimelala, lakini kwa kweli mimi nilikuwa sijalala. Mimi nilikuwa mbishi sana katika ile nyumba, kweli mimi nilikuwa nimevusha.
Tunafanyaje hapa? Tunamwekea mikakati. Ili mradi siku akija Oa Cholo, tuna ugomvi tena ndugu yangu.
Jamani. Wewe ndio unakuwa na vurugu.
Kilo wengi la usingizi mwanangu.
Usingizi wako wewe utuletea shida mwana.
Sasa wewe yaani Cholo, nataka nikupe habari leo. Leo asubuhi natoka kwa Mangi. Simkute mzee wako hapo.
Nani Msuri?
Anaondoka. Anaenda kuondoa, anapiga simu huko. Mje kunipokea. Sijui nakuja.
Wallahi nakuja kuangalia huku nyumbani nakuta watu wamenikalia kikao. Mimi mzee Msuri na walinzi ninao hapo naniwekea kikao ndani ya nyumba yangu.
Kaondoka kabebwa na bodaboda hapo na yule Yusufu yule. Yusufu yule rafiki yako yule bodaboda.
Nani Yusufu hapa kijiweni hapa eh.
Huyo kambeba huyo.
Ah.
Nasikia mzee anazingua mwanangu wewe.
Nakwambia leo mzee Msuri.
Sasa tunamfanyaje mwanangu?
Kesho tufanyeni sherehe kwanza.
Sasa au mnaonaje tu nani? Tuibadilishe nyumba yake rangi. Tupake hata rangi ya nani ile ya hospitali ile.
Manizi rafiki yangu naona ananichekesha sana. Wewe utaipakaje nyumba rangi? Si utakuwa kama umemsaidia yeye.
Tunamkomoa.
Ah, ngoja nikuoneshe. Kitu kimoja tumkomoe mzee.
Tufanyaje?
Inabidi tufanye kitu hichi kimoja. Watu na nguo nyingi ndani. Inabidi tugongelee misumari vyumbani mwetu. Tunaanza kutundika nguo. Kama nguo 30 unagongelea misumari 30. Akija lazima yule mzee atapata moto. Au nyinyi mnaonaje?
Sasa umesikia kumkomoa zaidi tutundike hadi nje ya milango yetu nguo zile. Au unaonaje?
Kivyovyote inabidi tumkere tu yule mzee, tumkere. Mimi simpendi yule mzee.
Mimi nilikuwa natakaje? Siku ya kuja tupike pilau. Si anasemaga mkiwa mnafanya sherehe mpaka mniombe ruhusa.
Kwanza hamna kufanya usafi mpaka anarudi. Nakwambia tuzingatie usafi. Hamna kufanya.
Alafu matakataka yote tu tunamwaga hapa mlangoni.
Tunatoa.
Aje akute.
Na hamna kulipa kodi ya maji, hamna kulipa kodi ya umeme.
Hamna.
Tunaacha vibatari, tunakuwa
Kodi ya nini sijui. Alafu siku ya kuja, si atanipigia mimi simu. Ataniambia, "Oh, nakuja," si anatakaga sifa watu wajue. Siku ya kusema anakuja, tunawaita wale timu kigodoro hapo.
Ndio hivyo katika 1 2 3 pale tunaongea katika kikao, ndio hivyo mchizi akamwona mende hapa.
Da, mwanangu mende alikuwa mkubwa. Unajua mimi nilivyomuona nilitamaki kwanza. Nikasema mende gani mkubwa hivi? Huyu mzee kwanza kuna mende wengi naonaga. Hebu nikamwambia mwanangu wewe hapa amuue.
Da mwanangu mchizi. Mchizi si ndo kunionyesha mende bwana, naangalia mwanangu bonge la mende.
Kumbe mende sio mende mwanangu.
Mwanangu mende kama mtoto wa panya.
Kupiga tu hapa mimi kiuno kwe. Niliumia kiukweli. Niliumia sana. Lakini nitafanya nini? Ndo kuamka pale. Nikawaita. Swahidi. No, niliwaambia mimi ni mzee Msuri wa soya kule Kelema wananijua. Mlifikia ni ujinga hapa, ni utani.
Babu
Si utani.
Mzee tusamehe.
Si utani. Nyumba yangu nimezindika kila
Hatujajua kama ni wewe.
tusamehe.
zindiko hapa.
Sasa
Mzee hatujajua kama ni wewe.
Wallahi no kusema. Lusu wahidi.
Tusamehe.
Masare kikoko ni so saka tugwani no mbiri kabisa.
Babu tusamehe, tusamehe babu.
No vase. Tena wewe no ndo nakwambia wewe no nakutaka wewe.
mimi niwaambia mzee Mwanga lakini hamkunielewa mndani.
Wallahi utakojoa wewe, nakwambia wewe utakojoa dagaa.
Mzee wa Mwanga. Mimi mgeni ujue. Mimi na siku mbili.
We subiri, mimi sitaki ujinga, nasema subiri.
Mimi nisamehe, najua unaweza ukatugeuza, mimi nisamehe
Hakuna cha msamaha hapa.
Babu, babu, babu,
babu.
Mzee
babu, babu, babu,
Mtanifuata.
babu, sikia.
sikiliza.
Mtanifuata.
Sikia mzee, mimi sikujua kama ni wewe.
Sikiliza kwanza babu.
Mtanifuata.
Mama yangu.
Mzee mimi sikujua kama ni wewe.
Tusamehe, tusamehe
Tukae chini
Mimi ndo
babu, babu
tuyamalize. Tukae chini tuyamalize, tukae
Msuri.
tusamehe babu.
chini tuyamalize mzee wangu. Tukae chini tuyamalize.
Mwamanyire mzee Msuri.
Tukae chini tuyamalize sasa mambo
Tusamehe.
Mnamjua mzee Msuri?
gani haya? Tukae chini tuyamalize.
Babu tusamehe.
No kusema mzee Msuri mwamanyire nyinyi.
Pigeni magoti nyie.
Tutaongeza kodi mzee, tutaongeza
Babu tusamehe, babu, babu
Mimi ndo Msuri.
tupige magoti.
tusamehe jamani.
Mtakuja kwa magoti.
Hapana babu.
Sasa no mbili. Reka.
Babu, babu jamani.
Kwa sababu wewe unaongea sana, wewe nitakugeuza kasuku wewe.
Babu hamna. Mama ngwe.
No kusema wewe ni kasuku uri.
Msuri, naomba notes yangu mimi naondoka.
Mzee.
Subiri. Tena wewe ndo urina mulomo kura wewe.
Mzee sikia. Sikia mzee.
Idalama.
Mzee, mimi sijajua.
Wewe utakuwa yani
Babu hapana
Mzee sikia.
nibonyeze.
babu. Bonyeze babu.
Mzee.
Tuambie kitu chochote tutafanya.
Musinga wa soya kikoko kura murijo uiboti.
Mzee Msuri, mimi mtoto wangu alitegemea ukinibadilisha
Tawile.
Ikankala.
kasuku mimi leo itakuwaje mzee Msuri?
Tawile.
Tusamehe babu.
Ikankala.
Mzee Msuri, mimi
Sikiliza.
Ye semeni tawile.
sikujua kama ni wewe ndo mende mzee.
Semeni tawile,
Ikankala.
Tawile.
tawile.
Musunga wa virijo.
Tawile.
Tawile.
Kokokolo.
Tawile.
Tawile.
Kusoko na kukokolo.
Tawile mzee, tajiri.
Tawile. Sasa mzee Msuri, naomba tusamehe
Babu samehe
Sikia mzee Msuri,
mzee wangu.
babu.
sisi tuko chini ya miguu yako.
Tusamehe mzee wangu, tusamehe.
Samehe.
Wote
Mimi na watoto wanitegemea na familia na wazazi wanitegemea mimi.
Sikiliza niwaambie, mimi nasikia antena hata kama nikiwa Kondoa kule Kisese ndani ndani. Nasikia na naona anayejiri.
Tusamehe mzee wangu. Wewe ukinibadilisha mimi leo kasuku nitakuwa mgeni wa nani?
Babu tusamehe babu, hapana,
Nyie mnataka mgonge misumari nyumba nzima?
Hapana mzee wangu, hapana.
hapana.
Nyumba nzima.
Hapana, tulikuwa tunatania tu mzee wangu, tulikuwa
Hapana babu, tuko natania.
Mnatania eh?
tunatania mzee wangu.
Mnatania. Sasa ngoja na mimi nitanie nibonyeze.
Hapana babu.
Mzee tuko na hadisia tu hadisi mzee.
Mimi mama yangu ananitegemea.
Anakutegemea.
Tegemea.
Nibonyeze.
Msuri, naomba notice mimi niondoke, naomba
Hapana.
Sasa sikiliza niwaambie.
notice.
Na mimi nataka nochi.
Kila mtu anampa sharti lake hapa.
Sasa nawapa masharti.
Sawa, tafata.
Kwanza cha kwanza tunaimba kamujingi jingi hapa. Nikisema kamujingi jingi mnasema kamujingi jingi, hey, lomo kamujingi jingi. Hii itasababisha vilivyomo ndani huko vitulie.
Haya.
Maana mmenipandisha sana hasira.
Sawa.
Haya.
Haya, kamujingi jingi.
Kamujingi jingi, kamujingi
Kamujingi.
Mnaimba vizuri kamujingi jingi, kamujingi
jingi.
Kama jige jige
jingi. Hey, lomo kamujingi.
Kamujingi jingi.
Haya, tulie. Wewe kwa sababu wewe ni mwanamama wewe. Utaleta kuku hawa watatu weupe wasio na madoa.
Mama. Haya, sawa.
Sawa? Wewe uniletee mkojo wa samaki.
Ndio Tawile. Asa mzee, mkojo nitakupata wapi mzee wangu?
Ulete hapa. Wewe nataka jasho la kuku.
Mungu.
Jembamba.
Sasa mkoja sio kuonda nitolea wapi mzee wangu?
Sasa mimi si ndo nitaambia kitu cha ajabu.
Wewe naomba uletee mavi ya tembo hapa.
Mama tembo nampata wapi sasa?
Utajua mwenyewe. Sasa mmenielewa?
Sasa mzee, mimi nilikuwa nakuomba kukuuliza swali. Mimi na wewe umetuonea.
Yoyote ambaye hana hatotimiza sharti nabonyeza.
Hapana, usibonyeze utaleta.
Masuala ya kubonyeza mzee tuachane nayo.
Mimi nakupa hela mzee, mimi
Mimi nipe notes tu mzee, mimi naondoka, nimechoka bwana.
Shingapi? Notes eh? Unataka notes?
Mimi nataka notes bwana.
Na nakwambia wallahi utahama una miguu.
Mimi nataka notes.
Utaharisha usiku kucha.
wewe usitake noti
Sasa mimi
Unataka notes?
atakubadilisha kuku.
mkojo wa sungusungu nitaupata wapi?
Msikilize, msikilize.
Unataka notes?
Wewe msikilize Nasoro
Unataka notes?
Kausha choo mwanangu, kausha
kwanza.
Nibonyeze.
kwanza.
Hapana, usibonyeze, usibonyeze, usibonyeze.
Ah, usibonyeze, usibonyeze mzee wangu, usibonyeze.
Kwa yeyote atakayeshindwa masharti, nataka laki hizi.
Tatu.
Ah, bora laki tatu
Mzee
Laki ngapi?
Bora.
nakupa mimi.
300,000 nataka kila mtu alete.
Mimi ngoja nikakuchukulia ndani sasa hivi.
Tena subiri, sijamaliza.
Mkojo wa samaki?
Unakuwa una kiherehere mtoto wewe.
Wewe chona mkojo wa samaki yule.
ila mimi
Sikiliza.
Kwanza
Wewe acha tu.
ila
msikilize Saidi.
Mnanianze?
Hapana, Saidi
huyu mzee
Sikilizeni sasa.
msikilizeni kwanza jamani.
anapendelea, huyu mzee anapendelea.
Sawa.
Kuku kweli, kuku kweli, kuku na mavi ya tembo mzee
Laki
Ila mzee wapendelea bwana, yule anamwagiza kuku kuku na mavi ya
unapendelea.
Nyamazeni jamani, nyamazeni, atabonyeza.
tembo.
Tunyamaze kisa umependelewa.
mnatibua mizimu huko ndani.
Hapana babu.
Hapana, hapana mzee wangu, hapana.
Yaishe basi fresh.
Hapana mzee wangu msuni.
Plus wahidi nye.
Tawile.
Nilowaambia mtekeleze.
Sawa babu.
Mimi ndo mzee msuri.
Da. Uamini.
Mimi hata naogopa kwa elimu
Wewe ume kuku watatu, la bora hata huyu.
Mimi niwaambiaje huyu mzee mchawi?
Mzee di afu msimseme uje atarudi tena.
Afu
Anasikia kule ila manizi. Nenda katafute bunduki uingie msituni.
mwanangu sijui utapataje, sijui mkojo utaupata.
Oya, yote tisa mwanangu.
Manizi watucheka kwa uongo.
Yaani tena pigeni umbea atoke kwa elini.
Kisa umeambia kuku watatu, kisa umeambia kuku watatu.
Hapana, we hivi mzee unamwona mchezo?
Hapo tuambie kweli na huyu mzee upoje?
Mimi na wasiwasi.
Inakuwaje upewe kuku watatu wewe?
Oya, acha kusikia.
Nyota, tatizo nyota.
Ila mwanangu sasa sikia.
Ukiona vipi bonyeza leli.
Bora hata hawa, huyu kaambia mavi ya tembo, huyu kaambia kuku watatu. Wewe jasho la samaki unalitoa wapi? Wakati samaki akitoa jasho anachanganyikana na maji.
Mimi nitalitoa wapi ndugu yangu? Mimi natoa 300,000. Mimi nitakopa.
Ah, mimi mkojo wa sisimizi.
Wewe mwanangu toa, ila kama unajua utalipata, nenda kaitafuta.
Sema nini mwanangu cholo, tuame tu, tuame.
Ila kama ukilipata,
Ah, mimi naama ila mwenyewe na bibi yangu mchawi.
kasema ukiama anakufanyaje?
Wewe anakuja, wewe mzee anakuja tena.
Huwa anazingua.
Sisi baba wenye nyumba hatutaki ujinga hapa. Kama naona bisha sema nibonyeze hapa.
Litakaloanza baba litakuanzia wewe. Wewe si ndio umempiga? Mimi simo.
Umuumiza kiuno.
Simo kabisa nakwambia mwenzangu.
Umuumiza kiuno. Wewe usijifanya unapiga sana.
Yaani wewe mzee bado ana kinyongo na wewe. Mimi simo, mimi mgeni. Unaona? Mimi mgeni. Kwanza mzee ananionaga kijana mstaarabu.
Oa msinikatae mwanangu, msinikatae.
Mtanashati. Sina mambo mengi ya mademu kama mwenzangu hapa. Mzee hakupendi wewe. Ila mimi naondoka mwanangu, nyie mtamalizana na mzee kesho.
Oa mwanangu cholo tunafanyaje?
Ujue bwana hizi wewe ni mshikaji wangu sana. Tunacheza madili yetu mengi sana ila kwa hili
Of course.
wewe acha abonyeze tu, mimi ngoja niondoke.
Da mwanangu choo hadi wewe mwanangu.